Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Tutakwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton Paki Boden Saburo Machine Buru Computer, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha zaidi. Kikubwa endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana JSM Real Estate, na wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti, wana miradi tofauti tofauti. Wana mradi Kigamboni Mwasonga, wana mradi Kigamboni Geza Ulole, wana mradi Kigamboni Cheka, wana mradi Vikindu Mkuranga, wana mradi Temeke Kijichi. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @jsm_real_estates kuweza kupata kiwanja chako ambacho utakwenda kuombea mkopo popote pale utakapokwenda. Kama ambavyo nimekujuza hivi sasa sifa za miradi yote kwamba barabara ambazo zinapitika nyakati zote na wakati wote, iwe kiangazi, iwe masika au iwe mvuli. Lakini pia mahitaji muhimu ya mwanadamu kama shule, hospitali, soko, kituo cha polisi vinapatikana kwenye miradi yote ambayo JSM Real Estate iko nayo. Lakini mbali na hilo, maji safi na salama, umeme masaa 24 unapatikana. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @jsm_real_estate, itakuwa ni vyema zaidi. Hii leo niko na gazeti la Mwana Sports hivi sasa ambalo lina vichwa mbalimbali vya habari vya kimichezo ambavyo vimeandikwa hii leo. Habari picha kubwa ya Max Nzengeli Mpia, na gazeti limeweza kuandika Max awatoa hofu Yanga, aanika kila kitu, Kigogo azitaja pointi 9 kafu. Max awatoa hofu Yanga, aanika kila kitu, Kigogo azitaja pointi 9 kafu. Hii kuelekea kwenye hatua ya kusaka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans kwenye msimamo wanaburuza mkia wakiwa wamekujikusanyia alama moja tu. Ukiundani wa habari pata nakala ya gazeti la Mwana Sports kuona namna gani ambavyo unakwenda kuhabarika zaidi. Lakini pia tunaona kuna kichwa cha habari ambacho kinaandikwa TPL kesho, Mashujaa versus Tabora United saa 10 jioni. Hii ni ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC, ambapo kesho Mashujaa watapepetana na Tabora United majira ya saa 10 za jioni. Lakini kuna kichwa cha habari kimeandikwa kumekucha, Benchika abeba winga, aipiga bao Yanga, apewa miaka 2. Je, ni winga gani huyu? Pata nakala yako kutoka gazeti la Mwana Sports kusoma kiundani kujua je, ni winga gani ambaye ametua Simba Sports Club. Na gazeti la Mwana Sports limeandika kumekucha, Benchika abeba winga, aipiga bao Yanga, apewa miaka 2. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa vita ya majirani ipo CECAFA. Vita ya majirani ipo CECAFA. Lakini katika kichwa cha habari cha International imeandika Maino kuoga noti Man United. Kinda huyo anajiandaa kuvuta mkwanja mnono. Ukitaka kiundani wa habari hii pata nakala yako kusoma gazeti la Mwana Sports. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa Mbeya Derby mbona kitawaka? Mbeya Derby mbona kitawaka? Lakini pia Arsenal yaweka rekodi Ulaya. Arsenal yaweka rekodi Ulaya. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwana Sports, habari za kimataifa, kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika Wasaudia njia nyeupe kwa Lewandowski. Wasaudia njia nyeupe kwa Lewandowski. Amezingua ni nani huyo? Vipigo 6 Man United tayari imepoteza mechi 6 kati ya mechi 14 ambazo imecheza EPL msimu huu. Man United tayari ashakufa mechi 6 ndani ya mechi 14. Hivi ndivyo gazeti la Mwana Sports limemaliza hii leo. Mimi naitwa Clinton Maki Boden Sabro Machine Bro Computer, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha zaidi. Lakini tumeona pia Kwenye mitandao ya kijamii Young Africans wakiwa wanahitaji kuweza kupiga kura kwa mchezaji bora wa mwezi Novemba, lakini kwenye listi ya wachezaji yupo Khalid Aucho Daktari, yupo Zouzoua Pacome Profesa na Stephane Aziz Ki. Fursa ni kwako kuweza kumpigia mchezaji bora, na unaweza kutuma ujumbe wako mfupi, yani kucomment kusema ni nani ambaye unatamani aweze kuchukua tuzo ya mchezaji bora ya mwezi Novemba kwa upande wa Young Africans. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni. Wana miradi tofauti tofauti, wana mradi Kigamboni Cheka, wana mradi Kigamboni Mwasonga ambaye siku ya mita moja ni sasa na shilingi 30,000 za Kitanzania, wana mradi Kigamboni Mwasonga, lakini pia wana mradi Vikindu Mkuranga ambaye siku ya mita moja sasa na shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia wana mradi mpya hivi sasa ni Temeke Kijichi. Pata kiwanja chako kwa ajili ya kwenda kuombea mkopo popote pale utakapokwenda. Sifa za miradi, miundombinu iko bora kabisa, barabara ambazo zinapitika nyakati zote, lakini mbali na hilo, maji safi na salama, umeme masaa 24, mahitaji muhimu ya mwanadamu, hospitali, kituo cha polisi, shule, masoko, vituo vya afya vinapatikana hapo JSM Real Estate kwenye miradi yake yote. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @jsm_real_estate, itakuwa vema zaidi. Endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Enjoy.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.